Ulisema kwamba Matola anatosha kuiongoza Simba. Ni kweli anatosha Matola?
Matola hatoshi. Matola kama anafanya timu yeye anataka timu hiyo aachiwe timu kwa sababu ya vigisu vigisu, makocha yenye akili wanaondoka, yeye anataka yeye aachiwe. Unapoteza mechi, unapoteza mechi mbili za kimataifa. Leo hii umeshapoteza mechi za kimataifa ili uachiwe timu. Haya, umefanya nini? Kipi ulichokifanya? Unakuja kuwafunga Mbeya City ambao wana quality ndogo, ndio umekuja.
Lakini mlianza kupata furaha.
Furaha ya nini bana? Mbeya City naye ni furaha brother.
Eh?
Mbeya City ni furaha.
Mliona kama Simba imejipata.
Hakuna kitu kama hicho. Furaha ilikuwa ianzie leo. Sasa leo ndio umehakikisha kwamba hatuna kocha pale. Matola si kocha.
Pengine tuangalie sasa ubingwa msimu huu, mnaweza mkaupata?
Yaani kama viongozi wataenda kurekebisha uongozi kwanza, wale ambao hawatakiwi waachane na timu, tutaenda kupata uongozi. Lakini kama uongozi utakuwa ni huu, hatutapata ubingwa. Ngo walivyosema, walivyotabiri wenzetu wakasema kwamba Simba hamtapata ubingwa miaka 10, ndio haya yanakuja.
Ni kweli
Dirisha dogo linakuja, unahisi mna haja ya kusajili?
Wachezaji, my brother, tunao wachezaji wako vizuri kabisa, wote ni wazuri, hamna mchezaji mbaya hata mmoja. Sawa, hakuna mchezaji hata mmoja ambao yuko vibaya. Wachezaji wote ni wazuri. Tujitathmini, viongozi wajitathmini, nasema hivi, viongozi wajitathmini.
Viongozi wanaingiaje uwanjani? Viongozi
Viongozi waingie uwanjani ndio.
Leo mmetengeneza nafasi nyingi, mmeshindwa kuzitumia.
Sasa watatumiaje nafasi kama wao viongozi hawako vizuri na wachezaji?
Kwani kiongozi anacheza mzee wangu?
Kiongozi hachezi kama kuna mgogoro, hata wachezaji wanakuwa na mgogoro. Kama kuna mgogoro basi tujue kwanza kwamba kama mgogoro upo hawezi kufanya vizuri, hata uombe ufanyeje, uombe mizimu, uombe nini, hakuna chochote kinachofanyika.
Kwa staili kimataifa mtatoboa.
Utatoboa na nini? Una sindano gani utoboe kimataifa?
Madevo.
Kimataifa utoboe na sindano gani? Huwezi kutoboa na sindano gani utoboe kimataifa kwa mpira huu?
Maliza, endelea.
Never. Kwanza hatuna wachezaji waandamizi ambao wanasema wakina Mzamiru Yassin si wako wapi? Yaani tunakumbuka wachezaji kibao ambao walitupeleka timu yetu sehemu kubwa.
Shida ya Simba ni kupoteza nafasi, kukosa nafasi nyingi. Pengine hili tatizo linaendelea kumiathiri nyinyi kama mashabiki, mnasema?
Tunasema hivi, bado mimi nalia na uongozi. Yaani kama uongozi ni mbovu hauwezi kufanya chochote hata siku moja.
Kwa Simba hii unahisi mnaikumbuka ile Simba ya zamani?
Utaacha kumkumbuka Kagere. Kagere atakuwa ameshafumba jicho mara ngapi?
Mnamkumbuka Kagere?
Lazima umkumbuke. Yaani ameshafunga jicho kwa mechi kama hii. Kashafunga jicho zaidi ya mara tatu. Peke yake.
Azam kapata sare kwa timu nyingi, nyie ndo kaja kuamkia kwenu.
Ndio dhaifu huo tuliokuwa nao sisi.
Kwa hiyo yani dhaifu kuliko hata
Kwamba nyinyi ni wadhaifu.
Ndio sasa utasemaje sio dhaifu Simba?
walicheza nao Azam.
Simba ameshakuwa dhaifu, mdebwedo. Tena mdebwedo kabisa.
Simba?
Mdebwedo. Tena mdebwedo kabisa.
Wewe mshabiki wa Simba.
Mimi ni mshabiki wa Simba, ndio nakwambia sasa hivi Simba kwa uongozi huu sasa hivi Simba ameshakuwa mdebwedo, sio Simba.
Simba lakini wanacheza vizuri.
Simba makucha ndio hii.
Simba wanacheza vizuri lakini
Matola mwenyewe hatumtaki.
Haiwezekani.
Haiwezekani. Haiwezekani. Mtoto mdogo tumemlea sisi wenyewe. Azam aje kutugonga 2-0.
Huo uhuni anatuletea.
Si uhuni. Hapana bro.
Mpira gani bana?
Sio mpira.
Yaani huu mpira wa namna hii wa Matola.
Tunakuja. Striker kama mjomba.
Useme kuna mpira hapa, hamna mpira.
Mjomba, striker kama Toa anaongoza.
Sisi tuache tu kwanza.